Mataifa na taasisi mbalimbali duniani wametoa tamko la kulaani kile kinachodaiwa kuwa ni jaribio la kutaka kumwondoa madarakani Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza. Katika taarifa zao, Marekani na Umoja wa Mataifa wametaka pande zinazovutana nchini Burundi kuvumiliana na kutafuta njia bora ya kumaliza mgogoro uliopo na si kwa njia ya mapinduzi. Tangazo la kupinduliwa kwa serikali ya Nkurunziza lilitolewa na Meja Jenerali Godefroid Niyombare kwa madai kuwa hakubaliani na uamuzi wa kiongozi huyo kuwania nafasi ya urais kwa muhula wa tatu. Kumekuwa na habari za kutatanisha kuhusiana na tukio hilo, huku maafisa wa serikali nchini Burundi wakisema kuwa jaribio la kumpindua Rais Nkurunziza limeshindwa na kwamba vikosi vinavyomtii vinaendelea kuyalinda maeneo muhimu ikiwa ni pamoja na makazi ya kiongozi huyo na kituo cha redio na televisheni cha taifa. Habari zaidi zinadai kuwa maafisa wa serikali ya Burundi wameliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC kuwa Rais Nkurunziza aliyekuwa akihudhuria kikao cha wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Tanzania ameshindwa kurejea nchini mwake baada ya ndege iliyombeba kushindwa kutua nchini humo. Wakati hayo yakiendelea nchini Burundi, jijini Dar es Salaam, wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC waliokuwa wakihudhuria kikao kilichokuwa kikijadili hali ilivyo nchini Burundi wamelaani jaribio la mapinduzi ya kijeshi lililofanywa nchini humo. Akizungumza mara baada ya kikao hicho, mwenyekiti wa EAC Rais Jakaya Kikwete amesema kuwa wanalaani jaribio hilo na la kutaka kumwondoa madarakani Rais Pierre Nkurunziza pamoja na ghasia zinazoendelea nchini humo, huku akishauri uchaguzi mkuu nchini Burundi uahirishwe. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Anna Mwasioke.
Wiki chache baada ya kuzuka kwa ghasia nchini Burundi, wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili hali ya amani nchini humo. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano huo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Rais Jakaya Kikwete amesema jumuiya hiyo inalaani mapinduzi yaliyofanyika nchini Burundi.
And the summit is of the view that it does not solve the problems of Burundi.
Mapinduzi si suluhisho ya yale yanayoendelea Burundi, na tunalaani vikali mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika nchini Burundi, na tunatoa rai kwamba katiba ya nchi ya Burundi iheshimiwe.
We don't accept the coup. We condemn it in the strongest terms possible, and we call upon return to constitutional order in that country.
Rais Kikwete amesema viongozi hao wameshauri kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu nchini Burundi.
On looking at the situation in Burundi,
Kwa kuangalia hali ilivyo Burundi, uchaguzi hauwezi kufanyika kama ulivyopangwa na tume ya uchaguzi.
we all agree that the conditions at the moment are not conducive for elections to be held as scheduled
Tunashauri mamlaka husika kuahirisha uchaguzi huu kwa muda na kuupanga upya katika kipindi kilichosalia cha uongozi uliopo madarakani.
by the National Electoral Commission. So we call upon the authorities in Burundi to postpone the election to a period not beyond the mandate of the current government.
Mkutano huo ulioitishwa kujadili hali ya Burundi na kujadili ripoti ya mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika Mashariki waliokwenda nchini Burundi kufanya tathmini ya hali ilivyo nchini humo umehudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Rais Paul Kagame wa Rwanda, Makamu wa Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Nkosazana Dlamini Zuma na mwakilishi kutoka nchini Angola. Anna Mwasioke, TBC, Dar es Salaam.